Salamu alaikum, nahodha wako hapa Hassan mwana wa Ali, bahari ya elimu. Na ujuavyo kila siku za Jumamosi watu tunakuza lugha. Leo tunakuza neno maponea. Maponea anarekodi hii video kijana wetu wa dijitali anaitwa Kemboi. Kemboi unakumbuka akija kitengo cha nani mkali. Amekuwa mwenzetu hapa. Sasa maponea, Mwalimu Sako unaweza ukakisia maponea?
Maponea ni chakula ambacho mtu hupata kile cha kama kuokolea hivi.
Yani wakati wa ukosefu wa chakula ndivyo wanavyosema kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu.
Ukosefu.
Kwa hiyo ndio maponea. Nitakueleza baadaye kwenye kipindi kwa nini tunaangazia maponea. Lakini mambo mazuri, tumelipata shairi la Bokoko limewaliza wengi Mwalimu Sako kumuhusu Albert
Sana. Toni ya shairi peke yake ni ya huzuni.
Imeliza. Na hapa sasa hivi ni Chemsha Bongo. Hii ni Tender Care. Ama wanajitaje?
Faro.
Faro. Faro ama Fero? Faro.
Wenyewe walijitaja pale.
Umetuandalia nini Mwalimu Sako?
Leo tunaangalia stadi ya kusoma, ya kuandika haswa. Wanasema wataalamu kwamba utafiti ni kitu muhimu. Nimefanya utafiti kidogo, naomba tushiriki maneno mawili matatu kuhusu stadi ya kusoma.
Na baadaye pia kwenye kipindi chetu tutaangazia usuli wa malumbano yaliyopo baina ya Mkenya na Mtanzania. Hivi yamechangiwa na nini? Unafikiri ni ya sasa hivi ama ni ya kitambo kiasi? Chacha Maroa atalizungumzia kwa kina. Tunaye ndugu Vyambaka Emmanuel, pia mwandishi na mwalimu na shekhe.
Aha, nipo.
Tutaangazia nini leo kutoka kwako?
Leo hii tunataka tuzame zaidi, tuangazie taaluma ya ushairi, tuangalie vipi istilahi za kishairi, yaani tumjuze msikilizaji wetu kuhusu namna ya utokeaji wa ushairi katika mazingira ya pale nyumbani, hata wakiwa pale steji na hata shuleni.
Na pia una gazeti hapo la Taifa Leo, wanasemaje?
Wanasema Ojwang alivyouawa tayari, yani unajua wanahabari ni zaidi ya watafiti.
Washafanya utafiti wao na uchunguzi. Haipo itawaita hiyo hoji
Haina neno, mradi wana taarifa za kushikika, basi ndo hiyo sasa.
na zina fakiti na mashiko.
Naam.
Haya, nini kingine? Usao kitengo cha nani mkali pia kitakuwa mbashara kwenye TV47. Hajafika mmoja aitwa Jacinta, lakini hao wamefika. Msikae ni kama wafungwa. Mchangamke. Jina lako?
Celestine Msumba.
Huyu huwa anapiga simu sana akiwa Ngong.
Ngong.
Leo amefika studio, utampata nani mkali. Unajisikiaje Celestine?
Najisikia vizuri na kukuona wewe pia na kufika hapa Radio 47.
Umefurahi kumuona Mwalimu Sako eh? Na asante. Karibu sana.
Thank you.
Haya, huyu naye ni
Mimi naitwa Odhiambo Dan Oboki almaarufu Kaka Dan kutoka Kitengela, na nimefurahia sana kuweza kufika hapa, mmoja wa wale ambao watakuwa kwenye kikaango cha Nani Mkali.
Maana hapa ndipo.
Ndipo.
Karibuni sana eh?
Asante sana.
Asante.
Wazi, maana wanasema watu kwamba dua inayo mashiko ni dua ya mwizi. Anakutilia dua uibe, ndio akuja kukuibie sana tena baadaye ukifanikiwa. Lakini hao wengine madaktari kama Mwalimu Sako hapa wanakuombea magonjwa. Na maseremala wa kutengeza majeneza kama Bwana Vyambaka wanaomba ajali zitokee.
Tunataka
Ningekuwa na mwanafunzi grade ya 4, 5, 6 ningekupa hiki.
Nini? Kemboi, tumemaliza video, usirekodi upambavu.